Watu wengi huzani kwamba kila ndege inayopita angani basi unaweza ukasikia mungurumo wake, lakini kiufupi ni kwamba kuna ndege nyingi sana zinapita katika anga letu na hatuzisikii mungurumo wala hata kuona ishara ya kwamba kuna ndege inapita. Na hii inasababishwa kwamba ndege husafiri umbali tofauti tofauti. Zipo ambazo zinasafiri umbali mrefu zaidi kutokea katika usawa wa bahari na ziko ambazo zinasafiri umbali wa kawaida kidogo. Na nyingi kati ya ndege ambazo huwa tunaziona kwa macho yetu ni zile ambazo zinasafiri kwa umbali wa kawaida. Lakini kama ulikuwa hujui ni kwamba kuna ndege zinazoweza kusafiri umbali wa kilomita 10 kutokea katika usawa wa bahari. Na hii kwa lugha nyepesi tu ni kwamba ni kama vile kutokea Mwenge jijini Dar es Salaam mpaka Kariakoo kupitia barabara ya Al Hassan Mwinyi na Bagamoyo Road. Kwa hali ya kawaida ni kwamba mtu aliyopo Mwenge ni ngumu sana kuiona gari iliyopo Kariakoo, na ndivyo ilivyo ngumu kuweza kuiona ndege inayosafiri umbali wa kilomita 10 kutokea katika usawa wa ardhi. Lakini sasa hii imekaa vipi? Labda zinahofia kugonga majengo marefu zaidi ambayo yanaweza kusababisha hatari kwenye ndege, au imekaaje? Nadhani hapana, kwa sababu jengo refu zaidi duniani lina urefu wa mita 828. Jengo hili linafahamika kama Burj Khalifa lililopo huko Dubai. Kwa hiyo hata kilomita 1 halifiki. Lakini kwa nini ndege itembee umbali wa kilomita 10 na zaidi kutokea katika usawa wa bahari? Nini inahofia duniani? Swali hili nikilijibu kwa lugha za kifizikia, mzee Mwakalundwa jijini Mbeya ataona nimemkosea heshima, kwani nayoyazungumza ni maluelue matupu. Sasa nitakwenda kulizungumza swali hili kwa lugha nyepesi sana ambayo hata wewe utakwenda kunielewa. Chukulia mfano maji, unapoyachemsha hutoa mvuke na mvuke hupaa angani. Ila si kwamba mvuke ni kitu tofauti na maji, ni maji yale yale, ila kwa sababu ni mepesi hupaa angani. Ndivyo ilivyo kwenye hewa. Zipo hewa zenye uzito mkubwa, lakini zipo hewa zenye uzito mdogo. Bila shaka yote ni kwamba hewa nyingi tulizonazo hapa katika dunia ni hewa nzito, lakini kule juu kuna hewa nyepesi sana. Hata oksijeni unaovuta hapa duniani ni miongoni mwa hizo hewa nzito. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unapoenda juu sana, hewa ya oksijeni utaikosa kabisa na haitokuwepo. Hivyo unapokuwa kwenye ndege, kwa hiyo hautumii oksijeni iliyopo duniani. Hiyo nimekuongezea, chukua tu kama point. Hasa sababu inayosababisha ndege iweze kusafiri umbali mrefu sana kutokea katika usawa wa bahari ni kwa sababu ndege inapitia ukinzani mzito sana wa hewa pindi inapokuwa inasafiri umbali mdogo kutokea ardhini. Hasa kama ikisafiri umbali mrefu sana kutokea ardhini na kufika juu kabisa, inakutana na ukinzani mdogo kwa sababu hewa zilizopo kule ni nyepesi sana. Kwa hiyo ndege inakuwa inachochora kiurahisi zaidi na kufika sehemu inayotaka kwa urahisi zaidi. Kwa lugha nyepesi, tukitaka kuzishindanisha ndege labda kwenye mashindano ya mbio, kwa ndege ambayo itatembea umbali wa kilomita 2 kutokea ardhini na ndege itakayotembea kwa kilomita 10,000 kutokea ardhini, basi bila shaka yote ndege itakayotembea kilomita 10,000 itafika haraka zaidi katika pointi ambayo tumetarajia ziweze kufika zote kwa pamoja. Okay, unadhani hii ni sababu pekee ya kusababisha ndege iweze kusafiri umbali mrefu sana kutokea ardhini? Hapana, sababu nyingine ni budget. Hakuna asiyejua kwamba gharama za uendeshaji mashirika ya ndege mfano ATCL ya Tanzania ni ngumu sana, na kwa sababu hutumia gharama nyingi sana hasa kuwalipa wafanyakazi, lakini pia na gharama za mafuta. Ukweli ni kwamba unaposafiri umbali mrefu sana kutokea ardhini, kwa sababu ndege inakuwa inapitia ukinzani mdogo wa hewa, kwa hiyo inakuwa inaseleleka kwa haraka zaidi, hivyo kusababisha uchomaji wa mafuta kuwa mdogo. Kwa hiyo ndege inayosafiri umbali mrefu kutokea ardhini itatumia mafuta kidogo sana. Sababu nyingine ni kwamba ndege inayosafiri umbali mfupi kutokea ardhini itaharibika kwa haraka, kwa sababu ule ukinzani mkubwa sana wa hewa utasababisha vyombo vyake kuweza kuharibika mapema, tofauti na zile ndege ambazo zinasafiri umbali mrefu sana ambako hakuna ukinzani mkubwa wa hewa. Sababu nyingine ni kale kamvuke ketu ambako tulikuwa tumechemsha maji mwanzoni, tukasema kwamba kale kamvuke kataelekea juu. Sasa kule juu bana hakaishi tu kuelekea, bali kuna sehemu huwa kanafika na kuganda ili kaweze kutengeneza mvua. Kwa mvua za kawaida ambazo tunaweza tukaziita lashalasha, huwa zinazopiga katika mitaa zieleweki kama mvua za daa, huwa zinacheza kwenye umbali wa mita kama 2000, 2500 hapa katikati, sawa na kilomita 2 tu. Mvua hizi zinakuwa za kawaida kabisa. Lakini zile mvua nzito zinazopiga mfano mkoa wa Mbeya, hasa katika wilaya ya Rungwe, basi zinaweza kacheza katika umbali wa kilomita kama 5, sawa na mita 5,000 kitu kama hicho. Mvua hizi huwa zinacheza katika mitaa hiyo na wingu lake linatengenezwa mitaa hiyo hiyo. Na katika maeneo hayo huandamwa na mambo mengi sana, zikiwemo radi, misuguano mbalimbali ya mawingu, kitu ambacho inaweza ikawa ni hatari kubwa sana kwa ndege kupita katika mitaa hiyo. Na bila shaka kwa mama zetu hawa wenye presha za mara kwa mara kupita katika mitaa hiyo, mitikisiko ya ndege na vitu kama hivyo vinaweza ikasababisha wengine waweze kupoteza maisha, ujue. Sasa kwa nini tuwatese watu? Basi tukaamua kwanza kupita juu kidogo ya hayo mawingu. Kwa hiyo mvua tunapokuwa katika ndege haitotunyeshea wala tutaweza kupata hiyo mitikisiko wala zoruba zoruba katika anga, kwa sababu tunakopita hewa iko fresh kabisa. Bila shaka kufikia hapo ndakuwa nimekujibu swali lako kwa uchache, japokuwa katika namna ambayo imekaa kisayansi zaidi na kuweza kukuelezea kwa lugha nyepesi zaidi. Kama ilivyo kazi yetu Mawio TV ni kuhakikisha kwamba tunakufikishia ujumbe kwa lugha rahisi ambayo unaweza ukaielewa. Kuna mtu fudenge anaweza akauliza kwa kusema kwamba mbona jijini Dar es Salaam, Kia pamoja na kule Mbeya, Songwe ndege zinapita chini chini? Ukimuuliza zinapita chini chini kuelekea wapi, atakwambia uwanjani.
Sasa rafiki yangu, unataka ziendelee kupita juu umbali wa kilomita 10 ikiwa zinaendelea kutua? Asante kwa muda wako mpenzi mtazamaji wa Mawio Television, na kama una kitu ambacho unaweza kuongezea ama kile unachoweza kukifahamu kuhusiana na ndege, basi unaweza kutujuza hapo chini katika ukurasa wa comment, na sisi tutashukuru kwa maoni yako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe na alama ya kulike, lakini pia bado huja comment, ni vyema ukafanya hivyo mapema, kwa sababu hapa ni kisima cha maarifa.